Tarumbeta ya mwana itakapolia mara milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niwepo. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niwepo. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niwepo. Majina yaitwapo niwepo. Majina yaitwapo niwepo. Litakapoitwa kila jina, nami jina langu liwepo. Litakapoitwa kila jina, nami jina langu liwepo. Nataka niwepo pale palipo na amani. Nataka niwepo pale palipo na amani.
Abeli, usimjaji mtu kwa mavazi. Hata hawa wavuta bangi na watu wenye dhambi huwa wanabadilika. Isitoshe, wewe huwezi kunikataza mimi kuongea na Baraka, na wala siwezi kuacha kumwigiliza Baraka kuongea. Na kuanzia hivi sasa sitaki mazoea na wewe, sitaki unijue. Sahau kwenye akili yako kwamba kuna mtu anaitwa Eliza. Baraka, tuondoke.
Eliza,
Kuna muda natamani ningende, mbona pendo langu mekebe, au tatizo ni pay? Mwanzo tulipata nzuri we, tukapanga mengi kila day, ona tujafika mwedile. Umekuwa kakinyonga umenigeuka, tena kwenye penzi umekengeuka. Umekuwa kakinyonga umenigeuka, tena kwenye penzi umekengeuka.
Mbona bado sielewi, unakosa sielewi, ninakosa sielewi, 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 mbona bado sielewi, unakosa sielewi, ninakosa sielewi, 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 mbona bado sielewi, unakosa sielewi, ninakosa sielewi, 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 mbona bado sielewi, unakosa sielewi, ninakosa sielewi.
Hakuna kukumbatiana hapa. Mnakumbatiana nini? Oya, si ushanifundisha mimi kunikumbatia? Sasa hivi unataka kukumbatiana na huyu mdada wako wa kanisani? Oya, nikumbatie. Nikumbatie mwanangu, nikumbatie. Shika hapa.
Na hayo ndio uliokuwa unayataka Abeli. Amanda na Eliza sasa wote ni wako. Na Amanda ni mkorofi vibaya mno.
Ashanishika, siondoke.
Mimi nilijua maneno yote yale umeshabadilika, kumbe bado unaendelea.
Kuna muda natamani ningende.
Kwa hiyo umejisikia raha?
Najisikia raha nikishikwa na wewe. Na nimekumisi siku nyingi.
Ah?
Kwa hiyo unaniacha au sio? Mwaliko sinao, nitakutimbia huko huko kwenu. Siachiki mimi.
Abeli, nadhani kazi yako yote mimi nimeimaliza kama ulivyotaka.
Nadhani unajua ni nini cha kufanya baada ya hapo.
Sidhani kama kuna kazi ambayo mimi sijaimaliza. Kwa sababu kama ni kuhusu kumwambia Eliza, nimemwambia kama ulivyoniagiza. Na kuhusu kugawa peperushi, nimehakikisha vipeperushi vyote mimi namaliza.
Wewe unahisi umekamilisha kila kitu. Na unajua mpango wako. Najua nini ulichokifanya. Yaani umemruhusu kiroho safi kabisa Eliza kwamba aje nikumbatie. Kumbe una malengo yako. Umempigia Amanda aje aharibu. Hivi unajua nishaanza kuchukulia kama ndugu vile, kwamba ndo ndugu unaanza tunaenda sawa. Lakini kumbe ni snitch eti.
Nadhani hapo Abeli utakuwa unachanganya kidogo. Kwa sababu mimi nilimruhusu Eliza aje akukumbatie kwa sababu najua ni kiasi gani Eliza anakupenda wewe. Sasa ni kwa nini mimi nimuite Amanda aje akuzuie wewe?
Kwa sababu mpango wako umeupanga na umekaa umefanikiwa kabisa. Amekuja Amanda pale ameharibu. Redio yako sikupi.
Ni sawa, kwa sababu mimi nimeshaizoea tabia yako wewe. Kwa sababu wewe umekataa kunipatia redio yangu, basi mimi nitahakikisha nanunua redio nyingine.
Ununue? Hauwezi ukanunua redio ndani kwetu ukawa unatupigia makelele. Hata ukinunua taificha tu. Hauwezi ukatawala kwenye nyumba yetu.
Abeli, kama utanifanyia hivyo, mimi nadhani utakuwa umevuka mipaka. Alafu nilipomfuata leo Eliza, kuna maneno Eliza ameniambia. Kiukweli natamani sana kukwambia ni kitu gani Eliza ameniambia.
Kitu ni kitu gani hicho?
Siwezi nikakwambia kwa sababu wewe ni jeuri.
Niambie basi Baraka. Ni kitu gani hicho? Mi redio takupatia redio. Wewe niambie tu.
Nimeshasema siwezi kukwambia ni kitu gani Eliza ameniambia.
Wakati unawagawia kadi washikaji zako, kuna jamaa alikuja pale. Alikuita na ukaenda ukamfuata. Kwa ulivyo Baraka, sio rahisi sana kumfuata vile yule jamaa. Inaonekana anakuweza na anakumudu vizuri kabisa. Alafu hivi hili swala baba analijua? Kweli mtoto mtaani ni wa mtaani tu. Hawezi kubadilika hata iweje. Unaishi kwa mchungaji, bado una siri ambazo unazifanya mchungaji ajui. Vipi? Unauza madawa ya kulevya? Nilijua utakasirika. Sasa usiponiambia hilo kuhusu Eliza, basi nami nitamwambia baba hili.
Jina la thamani kushinda yote ni jina lake Yesu Kristo mwamba.
Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani,
Tom, hii ni kadi ya mwaliko. Naomba uhudhurie, maana nakujua wewe. Kama utakuja ni bora uniambie, nimpe mtu mwingine.
Kwani lazima iwe mimi? Kama una mtu mwingine unaweza ukampa, ila sio mimi.
Hamna Tom, lazima uwe wewe, kwa sababu nahitaji nikuone. Tom, lakini mimi nimeiba kwa ajili yako na ilibaki moja tu. Naomba usiniangushe, natamani nikuone.
Nitakuja, lakini nikuta sielewi nitaondoka.
Sawa, usijali. Lakini mimi nilikuwa naelekea kanisani, naomba twende wote basi.
Kanisani. Sawa, nitakusindikiza tu.
Sawa.
Dakika moja niongee na mshikaji afu nakupitia.
Sawa.
jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia.
La thamani, jina la thamani.
Umeniitia nini hapa? Kama hauna cha kuongea basi mimi niondoke.
Haujabadilika
Watu wengi sana wanasema, lakini mimi sasa hivi nimebadilika.
Agustino, hujabadilika. Nakuona Agustino yule yule. Nasikia unaishi kwa mchungaji. Vipi, anajua ni mtu wa namna gani? Na vipi kuhusu wale rafiki zako, wanakufahamu? Wewe ni Agustino yule yule.
Niache! Niache, mimi nimebadilika. Mimi siitwi Agustino, mimi naitwa Baraka. Nasali kwa mchungaji mimi. Nasali sasa hivi mimi. Niache, nimebadilika, niache. Niache mimi, niache. Niache.
Nikuache na nikakushika Agustino, na nikakushika Agustino. Hautabadilika na huwezi kubadilika. Hauna zani kubadilisha sauti ndio kubadilika. Toka kwenye gari yangu, toka, toka kwenye gari yangu. Bado hajabadilika. Washa gari tuondoke.
Nimebadilika.
Kikosi, sijazoea kukuona katika hali hii. Ah, kama ni mtoto wa mchungaji. Sasa hii inatosha. Rudi nyumbani mwanangu, mimi kauli nimekwambia kila siku. Hapo mbona dogo unamudu? Usichanganyikiwe na hivyo viwali nyama mwanangu, rudi nyumbani, mimi kauli nimekwambia kila siku.
Hapana Master G, kama ni kuhusu Abeli, Abeli sasa hivi mimi namudu kabisa. Hajawahi kunisumbua kichwa hata siku moja. Unajua sisi ni binadamu, kuna muda tunakuwa tuna mambo mengi sana ya kufikiria. Kwa hiyo mimi kuna mambo ambayo nilikuwa nafikiria, ulipokuja kunishika ukawa umenishtua sana.
Kikosi, kuna kitu unanificha. Ehe. Jana wakati umetuletea vipeperushi pale, kuna jamaa alikuja ukaondoka naye. Hapo mimi sielewi kama mwela hivi kama poti sijui juu. Hebu niambie huyo jamaa ni nani?
Hapana, unajua Master G, mimi na wewe tumefahamiana ukubwani. Kwa hiyo kuna mambo mengi unaweza ukawa huyajui kuhusu mimi. Nadhani hata mimi itakuwa kuna mambo mengi ambayo nitakuwa siyajui kuhusu wewe.
Ni sawa. Niambie umenitia nini hapo?
Vizuri sana. Nilichokuitia hapa ni kuhusu Amanda. Ukweli Amanda amenifurahisha sana mimi.
Mmerudiana?
Hapana. Jana nilipokuwa na Abeli, Eliza alikuja. Basi wakawa wamebembelezana na Abeli na wamekubaliana. Sasa wakati wanahitaji kukumbatiana, Amanda akaja na kuwazuia.
Amanda. Lakini ni sawa. Amanda ituambia yule si ni shemeji yetu. Na sijui Abeli atampa nini Amanda penye mchoro vile yule jamaa.
Kiukweli mimi namuonea sana huruma Eliza, kwa sababu Eliza aliondoka pale akiwa ameumia sana. Lakini Abeli alikuwa na Amanda kwa lengo la kunikomoa mimi. Ndio maana siku zote wanasema ukikiona kwa mtu ni kizuri, lakini ukikichukua ndipo utakapouona ubaya wake. Kwa hiyo nadhani sasa hivi Abeli atakuwa anajutia sana kumtongoza Amanda.
Amanda mimi namjua, yule ni kupe king'ang'anizi. Oya, Amanda kupe kikosi. Wewe unajua.
Japo Eliza amenipa mimi wakati mgumu sana.
Kwa nini?
Eliza aliniomba mimi nimsaidie jambo. Alisema anahitaji mimi niwe mpenzi wake kwa lengo la kumkomoa Abeli.
Kimapenzi?
Ndiyo.
Kikosi, kwani wewe unampenda Eliza?
Hapana. Mimi nampenda Eliza kama rafiki yangu. Unajua Eliza anapenda sana kuwa karibu yangu. Isitoshe Eliza anapenda sana mimi ninavyoongea. Hiyo ndo sababu ya mimi kuwa karibu naye.
Kikosi, mtu afeki. Yaani kama unampenda Eliza kuwa naye, kama umpendi achana naye. Mtu afeki. Utamuumiza kama anavyomuumiza Abeli saa hizi.
Yaani Master G, kama ulikuwepo. Hata mimi nimemwambia hivyo hivyo Eliza. Na nadhani Eliza atakuwa amenielewa sasa.
Ah, Kikosi, wewe ni mtu. Kikosi, wewe ni mtu.
Mtu.
Sasa sikia, noda watu hao na waingiza katika timu ya mtu na wachola chata leo. Kona vilandi hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umeongeza watu wawili wa kwenda motoni?
Ah, Kikosi. Ah, usinifanyie hivyo bana. Wewe mwenyewe una chata ujue. Alafu mbona sisi sio watu wabaya mwanangu, wewe unaelewa.
Unasahau kwamba ulimchola chata Tom na ukasababisha mpaka Tom akawa mwizi.
Ah, ile ni huruka ya mtu, hiyo tabia yake kama ngozi. Alafu watu si unajua kubadilika ni ngumu. Mimi nimetamani kumbadilisha dogo awe sawa. Kama wewe, watu wanajua kubadilika, wewe hujabadilika, wewe ni mtu. Achana na mengine yote hayo. Ina vilandi hapo twenzetu kale wali nyama nakujua. Mzee tu nyama nyama tu nyango nyango unapenda sana twenzetu kale wali nyama. Kwa twenzetu kwa mamuuza huku juu.
Haya sawa, acha leo nikaile pesa ya dhambi.
Ah, Kikosi. Unasimanga mwanangu, unasimanga. Ah, sema fresh.
Kuwakusanya kondoo wa Mungu ni kazi ya mchunga, maana wamepotea dhambini, huwarudisha zizini.
Wewe si ni mteja wa Sungura? Mbona tena maeneo haya?
Nimemwoma Sungura kwa sababu Sungura anashirikiana na kundi ambayo siliamini wala nini.
Unamaanisha MTU?
Yeah, MTU. Na wewe nimekuja kwako, sitaji mtu yoyote ajue kwamba natumia hii kitu. Maana ikitokea mtu amejua yoyote, atakuzingua.
Hilo hamna shida, lakini pia na mimi naomba unitunzie siri.
Siri gani?
Sitaki Sungura ajue kwamba mimi nakuuziaga haya mambo, maana akijua itaonekana kama mimi namsnichi, maana yule ni mshikaji wangu.
Usijali kuhusu hilo.
Lakini pia haufanani na haya mambo.
Ndio kitu ambacho mnakosea wengi. Wengi mnaamini kwamba ukiwa unatumia hii kitu lazima uwe lafu hivyo, nywele zikae ovyo, yani uwe mchafu. Hiyo haitakiwi, ndio maana hata polisi wanakuwa simple sana kuwadaka. Inabidi unakaa unakuwa smart, hata mtu akikuona akuzania.
Yesu anasema ninao wengine na nitawaleta kwenye zizi moja, mchunga kondoo mmoja. Ahadi ya Bwana itatimika wakati ukiwadia, atawakusanya walio.
Kikosi. Unaona kama ninavyoona mimi?
Ndiyo, namuona Abeli kiukweli amenistaajabisha.
Kwa hiyo unamaanisha muonekano wangu mimi inaonekana ni mchafu mchafu?
Twende. Twende.
Kama unaitupa, ila mimi nimeshakuona. Huyu aliniambia nikivuta pafu moja basi nitakuwa kichaa kwa miaka 7. Oh. Wewe je, utakuwa kichaa kwa miaka mingapi? Niambie. Mimi naamini hapo umevuta pafu zaidi ya 10. Kwa hiyo inamaanisha wewe utakuwa kichaa kwa miaka 70. Oh. Kwa hiyo mpaka unakufa utakufa ukiwa na kichaa chako. Na hili mimi nitahakikisha linafika kwa baba.
Baba hawezi akakuamini.
Nadhani sasa hivi unajua ni kiasi gani baba yako ananisikiliza mimi kuliko wewe.
Alafu wewe si unanidai redio yako. Wewe usijali wala nini, mimi redio yako takupa, takugea tu.
Kama ni redio mimi siitaki tena. Oh. Oya mtu tu.
Oya Baraka. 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 Oyo wako mwambie baba Baraka.
Kwa hiyo Abeli, unataka kuniambia wewe ulimfundisha Amanda kuvaa magauni, alafu Amanda akakufundisha wewe kuvuta bangi? Oh. Nitahakikisha lazima nimwambie baba. Na sio baba tu, nitahakikisha na Eliza anajua kila kitu.
Oya Baraka, ukimwambia Eliza tutazinguana, tutazinguana tena. Usimwambie baba wala Eliza. Ole wako, ole wako.
Wewe Abeli nini?
Achana na mimi na wewe.
Yaani yeye anasema kwamba mimi na muonekano mbaya na yeye ana muonekano mzuri, lakini ana kauli mbaya sana mbwa huyo.
Mwake mikononi watakuwa salama, kifuani mwake
Mwake malishoni mwa Bwana,
ila mwake mikononi watakuwa salama, kifuani mwake
Mwake malishoni mwa Bwana,
tena kifuani mwake.
Mwake malishoni mwa Bwana.
Tom, yaani umeniacha nje na kusubiri unakuja kuvuta sigara. Unatumia sigara Tom?
Oh. Huyu nani mwanangu mpaka mwa nyuzi?
Anaitwa Neema, ni mtoto wa mchungaji, mdogo wake na Abeli.
Ah, Abeli yule mshikaji wa white yule muone muone yule. Kweli amfanana.
Sema ananifuatilia, sijui ananitaka.
Sasa hiyo ndo chance sasa. Tutakuwa tunamleta hapa nini, tunakuwa tunakula vitu pamoja. Oa sister, si unachoma? Shika basi uchome kidogo.
Toka pepo. Shindwa pepo. Baba, katika utawala jina lako, naomba tawala wa vijana, naomba tawala akili zao, naomba tawala kila kitu chao Baba. Naomba nisaidie Baba kubadilisha hawa vijana kwa maombi yangu Baba. Nitafunga, ninaomba Baba, naomba nisaidie kumbadilisha Tom Baba. Nampenda sana Tom. Baba, katika uwezo wa jina lako, naomba tawala mioyo, naomba wapate kwenda kanisani, wapate kulishika neno la Mungu, wapate kukujua Baba, wapate kutumikia watu wengine kwa kutangaza neno lako Baba.
Eti kanatuombea. Kwa hiyo sisi ni wadhambi. Sema kana kitu katafika mbinguni. Sema nini?
Naamini katikati yako Baba, wewe ni kila kitu. Badilisha akili zao Baba, na wapate kwenda kanisani, wapate kukufuata Baba, wapate kutangaza neno lako kila pande. Natumaini upo pamoja nami Baba, umesikia maombi yangu, utanisaidia Baba. Naomba mbadilishe Tom na rafiki yake. Natumaini unasikia hili Baba, natumaini wanabadilika. Asante Baba, amina.
Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani,
Tumaini la dunia.